Ninachoweza kusisitiza kama nilivyosema wakati naanza kukagua hii barabara, sijaridhishwa hata kidogo na kasi na utendaji kazi wa mkandarasi katika mradi huu. Serikali kama serikali, kulikuwa na vikwazo ambavyo vilimkwaza mkandarasi ambavyo tayari tumeshaviondoa, lakini baada ya kuviondoa amepewa tarehe nyingine ya kukabidhi mradi, kwa maana awe amekamilisha. Lakini kwa kasi hii anayofanya kazi haitoi matumaini hata kidogo, kama hatojirekebisha. Maelekezo yangu, meneja wa TANROADS mkoa wa Dar es Salaam, hii iwe ajenda ya kudumu. Na mimi sasa nitapita wakati wowote, nikitoka ofisini napita ndo naenda nyumbani. Nataka kuona katika wiki hii moja kuanzia Jumatatu nitakuwa napita hapa. Nataka kuona vifaa na kazi zinaongezeka kufanyika katika barabara hii. Mkandarasi hana kisingizio chochote. Na nataka kusema kwamba habari ya Makongo sasa ifike mwisho. Tuna barabara nyingi za kufanya. Mheshimiwa Rais anatoa fedha nyingi, fedha zipo za kumlipa mkandarasi katika barabara hii. Afanye kazi. Kama hawezi aseme nimeshindwa. Inanitia yani napata mashaka kwa sababu ni mkandarasi huyu nimemkuta Temeke. Temeke nilipofika nikaambiwa na wananchi hapa hafanyi kazi, vifaa kapeleka Makongo. Leo nafika hapa sioni vifaa, katapila moja. Mnasema kuna kazi ya vifusi, vifusi vitatu. Kazi gani inayofanyika serious kabisa katika huu mradi? Kwa hiyo mimi naagiza TANROADS, msimamieni huyu mtu hapa, ndio iwe ajenda hasa. Na mimi nitawapima, na huyu mkandarasi mimi nitampima kama atabadilika au habadiliki. Na uzuri ni kwamba nimeshaangalia malipo aliyopewa na mradi huu unagharimu bilioni 8. Kwa hiyo asije akatufanya tukafanya maamuzi mengine magumu. Wafanye kazi usiku na mchana. Na mimi kwa kweli eneo hili nitapita muda wowote, kuanzia wiki ijayo nitakuja.